Alizaliwa mnamo Machi tarehe 20 mwaka 1992. Mtumishi wa Mungu mwenye umri wa miaka 32 sasa, kutoka maeneo ya Minembwe, Mulenge, DRC alizaliwa. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyu wa nyimbo za Injili kutoka Rwanda anayefahamika kwa jina lake kama Israel Mbonyi. Akafahamika sana kutokana na wimbo wake Nina Siri Naye Yesu. Usichojua kutokana na mwimbaji huyu maarufu ni kwamba fani yake ya uimbaji hakuianza hivi leo, ila alianza alipokuwa mchanga sana shule yake ya chekechea, alipozamia katika fani na ufundishaji wa nyimbo, alipokuwa anafunzwa na mwalimu wake, na akajizatiti sana hasa hususan katika uchezaji wa gitaa. Ndipo baadaye akakuja akatoa wimbo wake wa kwanza ambazo nyimbo alizimba kwa lugha yake ya Kirwanda, ila baadaye akaja akaimba nyimbo za Kiswahili ambazo zilimpa umaarufu kwenye mataifa yanayojihusisha na lugha za Kiswahili, si Kenya, si Tanzania, si mataifa mengi. Leo hii yupo katika taifa la Kenya, na turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tumwangazie shujaa huyu wa nyimbo za Injili ambaye nyimbo zake zimeibua hisia kwenye mitandao ya kijamii, si tu kwenye mitandao ya kijamii ila hata katika mataifa mbalimbali ya Afrika. Leo hii tunapompongeza kumpa maua yake angali hai, turuhusu kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tumpe pongezi kwa ile kazi anayoifanya. Hakika nyimbo zake zimeacha nafsi za watu wengi zikiwa zimebarikiwa. Nyimbo zake zimekuwa zikisikilizwa katika majumba mengi. Nyimbo zake zimekuwa za kupigiwa mfano si tu katika taifa letu la Kenya ila hata katika mataifa tofauti tofauti. Lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumpa maua yake ya pongezi, shukrani shujaa huyu wa nyimbo za Injili. Sikilize Israel Mbonyi kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu kutoka Kenya. Tunakuenzi sana, tunakupenda sana. Ombi letu kutoka kwa Mwenyezi Mungu akulinda, akuhifadhi, akupe maisha marefu, akutunze pamoja na familia yako, mkaione fahari katika maisha yenu. Nisikilize Israel kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Tunakuenzi sana, tunakupenda sana. Mungu akubariki sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Kumbuka tunakupenda sana.